Nabii na Father Enock Mwasambongo wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry iliyopo Tangi Bovu kwa Komba anayo furaha kukukaribisha katika ibada zake, ambapo siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri ni maombezi ya mtu mmoja mmoja na kufunguliwa.
Wakati wengine wanaona kushindwa, wewe ukaone kufanikiwa.
When others see failure, may you see success.
Wakati wengine wanaona kufa, wewe uone kuishi.
When others see death, may you see life.
Wakati wengine wanaona kuharibikiwa, wewe uone kufanikiwa.
When others see destruction, may you see.
Nilikuwa natumia dawa za ukimwi, lakini nikaenda nikapima mwezi wa 4 nikakutwa sina ugonjwa.
Yes! Sasa sina kansa.
Toka 2016 nyama zimeisha, mgongo haufanyi kazi, katoka Tanga nikaja huko.
Umetoka Tanga umekuja huko. Ametoka Tanga amekuja kwenye maombi.
Kwa sababu nishazoea kila baada ya miaka 6 ndio napata mtoto. Mnisema utapata miujiza sio tarajia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kipindi hicho na mimi Mungu alinijalia nikapata ujauzito na nimepata mtoto wa kiume.
Wow.
Ile hali ya kuona majeneza, ile hali ya kusikia kufa kufa imeisha, kukata tamaa hamna, nilikuwa siwezi kuoga, siwezi kufanya chochote, mimi nakaa nafikiria kufa.
Kufa haiko tena. Hamna Sauti wapigwe.
Na siku ya Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali ili Bwana awafungue katika vifungo vya mateso mbalimbali kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii na Father Enock Mwasambongo.
Oh, hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ainuliwe. Mungu akubariki sana mpendwa msikilizaji, mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Sauti ya Upako wa Miujiza, nikiwa hapa katika channel yetu pendwa kabisa ya SNS. Mungu awabariki na watende mema. Ninamshukuru Mungu tena kunipa nafasi ya kipekee kwa ajili yako na kwa ajili ya wewe ambao unanitazama na kwa ajili ya familia yako na ndugu zako hapo hapo ulipo. Kwa majina yangu naitwa Father Dr. Enock Mwasambongo, wengi hupenda kuniita Nabii Enock Mwasambongo, mwanzilishi wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry ambao makao makuu yake yako hapa Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba, hapa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Mungu akubariki sana. Na wale wote ambao mmekuwa mnatumia shuhuda mbalimbali kwa njia ya mitandao tangu mmeweza kutufuatilia mitandao yetu mbalimbali, Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kuwatenda mema. Na nyinyi ambao mnaendelea kushare, endelea kushare vile uwezavyo, maana kupitia hilo kuna rafiki yako atafunguliwa, kuna ndugu yako atafunguliwa, kuna jirani yako atafunguliwa, na ipo siku atakushukuru kwa sababu umemsaidia. Nataka tu nikukaribishe siku ya kesho, tutakuwa na ibada kubwa sana hapa Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba, kwa wale ambao ni wakazi wa Dar es Salaam na watu wa pwani, eneo la pwani lote, Dar es Salaam yote. Tutakuwa na ibada kubwa sana siku ya Jumatano hapa Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba. Ulizia tu kwa Nabii na Mchungaji Enock Mwasambongo, utakuwa umenipata. Au kwa maelezo zaidi unaweza ukapiga hizo namba zangu za simu na utakuwa umenipata. Mungu akubariki sana. Siku ya leo nataka tujifunze somo moja la vifungo ambavyo vinatesa watu wengi, ama vifungo ambavyo vimeshikilia watu wengi katika maisha. Vifungo ambavyo vimeshikilia watu wengi katika maisha, ama watu wengi, usingeezekana wasiwe wote, lakini baadhi wameshikiliwa ama baadhi wamefungwa na hizo nguvu za giza. Nataka nikusomee somo letu, unaweza kaandika kuvunja madhabahu ya uharibifu. Andika kuvunja madhabahu ya uharibifu au madhabahu ya mizimu. Kwa mtu mwenye akili unaweza ukajiuliza nini maana ya madhabahu? Nini maana ya madhabahu? Madhabahu, tukija kibiblia hata kwenye dunia, madhabahu ni mkusanyiko wa vitu vikubwa vitano. Siwezi kuvielezea sana leo kwa sababu muda wangu ni mchache, nataka niende moja kwa moja katika somo. Ni vitu vitano. Ingawa kwa haraka haraka tu ni Mungu wa madhabahu, cha pili kuhani wa madhabahu, cha tatu eneo ambalo lipo kuna madhabahu, cha nne tunaita moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, na cha tano tunaita kafara ama sadaka ya madhabahu. Tunaita sadaka ama kafara ya madhabahu. Kwa hiyo neno kusema neno madhabahu ni mkusanyiko wa vitu, mambo makuu matano ndio yanakamilisha neno madhabahu. Mungu akubariki sana. Sasa kwenye kitabu hiki cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza nitasoma na mstari wa pili. Biblia yangu inasema hivi: Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani kwa muda wa miaka 7. Kariri sana hiyo namba 7. Mungu akawatia mikononi mwa Midiani kwa muda wa miaka 7. Hawa wana wa Israeli wakatiwa kwenye mikono, manake wakamilikiwa, wakatawaliwa, wakaongozwa, wakapelekwa, sio kama vile wanavyotaka wao, bali yule aliyekushika ndio anataka uende kama anavyotaka yeye. Mstari wa pili unasema hivi: mkono wa Midiani ulikuwa una nguvu, ulikuwa una nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo, walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome walijifanyia. Kwa nini walijifanyia? Anatuambia kwa sababu Midiani walikuwa na nguvu, walikuwa wakiwatawala, walikuwa wakiwashikilia, hawana maamuzi pasipo, yani hawana maamuzi ya maisha yao. Na tunaona hapo juu anasema kwamba ni kwa sababu walifanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Walifanya maovu machoni pa Bwana. Unaposikia neno maovu, nitakufafanulia vizuri kidogo mbele. Hapo sasa walifanya maovu mbele ya macho ya Bwana. Walipofanya maovu, Bwana akawatia mikononi mwa Midiani kwa muda wa miaka 7. Ni maovu gani? Ukisikia neno likisema uovu, maana yake ni uovu uliopitiliza. Tafsiri nyingine ni imekisiri. Yaani kimepitiliza, kimekisiri. Kuna makosa, kuna dhambi, lakini neno uovu umepitiliza. Yaani wewe kuna makosa ukaja uovu, ukawe makosa, dhambi, alafu uovu, maana yake kwenye uovu umepitiliza. Inawezekana ukawa na Mungu anaposema neno uovu wakati mwingine asilimia kubwa anazungumza habari ya watu kwenda kwa waganga wa kienyeji. Mtu ambaye unamwamini Mungu alafu kesho unaacha Mungu, unaenda kufanya tunguli, unaenda kufanya matambiko, unaenda kufanya mazindiko, unaenda kufanya ushirikina, unaenda kupasua nazi. Wewe kibiblia unayepasua nazi barabarani unaitwa ni muovu. Wewe ambaye unaenda kwa makaburini kuwanga, kibiblia unaitwa ni muovu, maana umeiacha imani yako. Umeacha imani yako, umeenda katika matendo mabaya. Kwa Biblia huita uovu. Kwa hiyo mtu yote anayefanya vitu tofauti na imani yake katika Mungu huitwa ni uovu. Sijui kama kuna mtu ananielewa, angesema haleluya, mtazamaji unanitazama. Kwa hiyo unapofanya matendo yote mabaya ya kishirikina, unapofanya mara mara unaendelea kufanya tu, mara leo umeenda huku, unafanya huku, unafanya matambiko, unafanya makafara, unafanya vitu hivi ajabu ajabu tu, kuloga wenzio, unaitwa wewe ni muovu. Maana yake umeiacha imani ya Mungu kwamba kisasi sio cha kwako bali ni cha nani? Cha Mungu, kwamba Mungu hacha kulipie, Mungu acha akupiganie, Mungu hacha waibishe au maadui waliokuchinjia mbuzi wewe ili ufe, waliokutolea kafara ili wewe uharibikiwe. Sasa kwenye familia nyingi za Kiafrika, katika koo zetu 4, 5, 6, 7, ukifuatilia utakuta familia nyingi zilikuwa zinatumikia miungu mingine, zinaabudu miungu mingine, wanafanya ibada kwa miungu mingine. Wengine wanaabudu Mungu ng'ombe, wengine wanaabudu miungu jua wako hao, wengine wanaabudu miti, wengine wanaabudu makaburi, wengine wanaabudu sijui mizimu. Kwa hiyo vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo inawezekana hata hii familia walifanya maovu kama hayo. Sasa inakuja kutupa majibu kwenye mstari ule wa mstari ule, hii sura hii Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24, Mungu anakuja kuzungumza na Gideon. Kwa wewe unayesoma unaweza kusoma sura nzima kuanzia sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 25, ama sura nzima utapata, kwa sababu ya muda wangu narukaruka maandiko. Mstari wa 24 unasema hivi: ndipo Bwana akamjengea Bwana madhabahu hapo akaiita jina lake Yehova Shalom. Mstari wa 25, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7. Angalia, Kwenye mstari wa kwanza tumekutana na namba 7 kwamba walikuwa utumwani kwa muda wa miaka 7, walifungwa kwa muda wa miaka 7. Mungu anamwambia atoe sadaka ya ng'ombe, yani ng'ombe mwenye miaka 7. Anamwambia miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate ile Ashera iliyo karibu nayo. Unaona? Ukisoma vizuri hadithi hii unaona Gideon kuna wakati malaika anamtokea, anamwambia malaika anamwambia habari yako we shujaa. Gideon anasema shujaa wangu uko wapi? Yako wapi matendo makuu ambayo baba zetu walifanya? Tulisikia shuhuda, Mungu ametenda mambo makubwa. Mungu amesaidia familia zetu. Mungu amefanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini tunaanza kuona kumbe ule uovu waliokuwa wameufanya ndio umesababisha hata wakaenda utumwani kwa muda, yani wakatawaliwa na nguvu nyingine, wakatawaliwa na Midian kwa muda wa miaka 7. Ni kwa sababu ya kutumikia, walifanya uovu wa kwenda kuabudu miungu mingine, kutoa kasadaka kwa Mungu bahari. Mungu bahari manake sio Mungu Jehova. Biblia inasema walienda kutoa sadaka kwa Mungu bahari, manake Mungu wa kigeni, sio Mungu aliyewaumba, sio Mungu aliyewafanya wawepo. Inawezekana hata wewe umewahi kwenda kufanya hizo ibada, lakini tangu umefanya ibada bado maisha yako yamekuwa mabaya. Na inawezekana umerudi kanisani sasa unataka umwabudu Mungu, lakini unamwabudu Mungu, unamtafuta Mungu, lakini bado unakuta una changamoto zisizokwisha. Maana yake kuna madhabahu ambayo ya bahari imekushikilia na unahitaji hiyo madhabahu ivunjike. Na nipo hapa leo kwa ajili ya kuvunja hiyo madhabahu. Hata kama hiyo madhabahu ilijengwa na bibi yako itavunjika. Nitaomba hapa na kitaeleweka. Hata kama aliyekuroga alishakufa, by fire by force, hiyo madhabahu itavunjika katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nisikilize mpendwa, anasema kwamba kila wanapotamani kuinuka, madhabahu walioyafanya ile madhabahu aliyofanya baba yake, Biblia inasema akakate na Ashera, ile madhabahu ya bahari. Kwa kifungo cha Gideon kinaonekana kilikuwa kwenye madhabahu ya baba yake. Maana baba yake alitumikia miungu mingine. Inawezekana baba yake alikengeuka kaenda kuabudu miungu bahari. Inawezekana yeye Gideon hakwenda, lakini wazazi walienda. Inawezekana hata wewe unatafuta tatizo leo hii. Kwa nini ufanikiwi? Kwa nini huoni mpenyo? Kwa nini huoni hiki? Inawezekana kuna nguvu iliyokushikilia ya wa Midian. Inawezekana Midian akawa ni ugonjwa umekushikilia. Midian inaweza ikawa ni HIV imekushikilia. Midian wako ni nani ambaye amekugandamiza? Biblia inasema mkono wa Midian ulikuwa una nguvu kwa taifa la Israeli. Maana Israeli walitawaliwa kwa mkono wa Midian. Walijifanyia mashimo, waliishi maisha ambayo sio ya kwao. Pengine hata unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Hata ukitembea unatembea kwa wasiwasi. Unahisi hata kesho utakufa. Mtu unahisi kwamba hata kama ukianzisha kitu unahisi kitaharibika. Unahisi hakitofika mbali. Hata ukianzisha ujenzi, ujenzi wako hauishi kwa sababu bado haujiamini, kwa sababu kuna mkono wa Midian umesababisha uwe na hofu ya kufa. Una hofu ya madeni, una hofu ya kufilisika, una hofu ya kwamba kesho nitafukuzwa nyumba maana sina kodi ya nyumba. Una hofu, maana huo ni mkono wa Midian uliowafanya Israeli wakawa na hofu. Ndiposa Mungu akamuinua Gideon ili awatoe wa Midian katika kifungo kwa muda wa miaka 7 ambacho umetumikishwa. Inawezekana hata wewe umetumikishwa na nguvu za Midian. Inawezekana ni miaka 2, inawezekana ni miaka 3. Ninakuja kwako leo kwa neema ya Mungu aliye hai, Mungu aliyemsaidia Gideon akawatoa wana wa Israeli, leo hii atakusaidia na wewe. Haijalishi uko wapi, haijalishi unatazama ukiwa wapi, atakusaidia na wewe. Hata kama kuna madhabahu ilijengwa na maadui zako. Hii ni madhabahu ya baba. Yaani baba yake Gideon ndo alikuwa wameenda kuabudu miungu ya Ashera, mungu wa bahari. Sasa angalia, hii ni madhabahu ya ukoo, maana tafsiri nyingine ni madhabahu ya familia ndio imesababisha matatizo. Okay, hiyo ya familia. Kuna madhabahu nyingine ya mtu asiyekupenda. Anasema fulani bwana Sky anainuka sana, kwa ngoja tumpeleke kule kwenye mawe kule Mwanza, tukamchinjie mbuzi, tumpeleke kule Tanga. Mbona siku hizi mbona tupeleke Tanga? Wanaenda kuroga, wanachukua nguo za kama nguo zako, kama t-shirt zako, wanaenda karibu na kaburi ambalo limefukiwa, wanafukua kidogo, wanachinja kafara zao, wanasema tunazika nyota ya fulani. Kuna watu unanitazama, nyota yako imezikwa. Kuna mtu amekujengea madhabahu. Alienda kwenda iwe Sumbawanga, alienda Tanga, alifanya madhabahu za kishirikina ili wewe nyota yako ipotee.
ili biashara yako ipotee, ili uchumi wako upotee. Kwa kuna madhabahu ya familia. Mtu hii familia make ni familia upande wa baba, upande wa mama, inawezekana iko ndani ya ukoo wenu. Ndio maana ukitaka kujua madhabahu ya familia unaikuta kwamba kama kwenu mnakufaga na ugonjwa wa kisukari, unakuta kwenye familia watu 4 5 wana tatizo la kisukari. Hii madhabahu ya familia, kama kwenye tatizo mnapataga ajali mnakufa, unakuta yani matatizo yanayofanana fanana ndani ya ukoo. Matatizo sio baraka. Hebu jifikirie, kwa nini baraka hazifanani? Ni chache sana. Ila matatizo yanayofanana fanana kwenye ukoo, magonjwa yanayofanana fanana kwenye ukoo, ujue hayo ni madhabahu ya familia yenu. Unakuta baba aliparalyze ndiposa akafa, ndugu fulani aliparalyze ndiposa akaharibikiwa, fulani kwenye familia ifanyike akafa. Unakuta matatizo yanayofanana. Kama ni ajali, basi ajali za mara kwa mwenye familia, ujue huyu kuna madhabahu ya familia ndio inasababisha uteseke hapo ulipo. Ukiona, chunguza familia yako. Ukiona matatizo yanayojirudia ndani ya ukoo wenu au ndani ya familia yenu mara kwa mara, ujue kuna madhabahu ya ukoo. Sharti hiyo madhabahu ivunjwe, na ikivunjika hiyo, ugonjwa kwenye familia hautakuwepo. Vifo vya mara kwa mara kwenye familia yenu havitakuwepo. Vifo vya kila mwaka havitakuwepo. Kama kufa, tutakufa kwa kusudi na kwa mpango wa nani? Wa mpango wa Mungu, lakini sio mpango wa mizimu ya ukoo wenu. Mbili, nimekuambia madhabahu ya watu wasiokupenda, wanaokuonea wivu. Wanakuonea wivu tu. Mtu ajisikia anakuchukia tu. Yaani unajua kuna mtu mwingine, yani hata kama ukila mlenda, hata ukila dagaa, hata kama unavaa nguo za mtumba, lakini akikuona tu yeye anajisikia kichefuchefu tu yeye. Yaani anaona kama una faidi kuliko mwingine. Inaweza kuwa una nyumba ya kupanga, lakini mwenzio anakuonea wivu hata hiyo nyumba uliopanga. Inaweza kuwa umevaa nguo za kawaida, lakini ukivaa nguo unapendeza. Kuna mtu roho inamuuma. Ukiwa na 10,000 tu, hata kama ukimnunulia chakula, lakini kama anakuchukia atakuchukia tu. Na anakujengea madhabahu. Anaenda kwa fundi wake, abe bwana fulani bini fulani, naomba yule jamaa aharibikiwe, naomba fulani asiinuke, naomba fulani asifanikiwe. Anaanza kutengeneza madhabahu ya chuki ili wewe uharibikiwe. Ndio utakuta zinatafuta kucha sijui, zinatafuta sijui nywele zako za kwenye utosi, sijui zinatafuta nguo zako za ndani, utaona vinatafutwa vitu ambavyo vinashabiana na wewe, ama majina yako matatu, jina la kwako, jina la mama yako mzazi na jina la baba yako. Vinatafutwa ili wakuharibie future ya maisha yako. My God. Naitwa Prophet Dr. Enock Mwasambongo wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry iliyoko Mbezi Beach, Tanki Bovu, Kakomba. Mpendwa, nataka nikwambie tutakuwa na ibada maalum. Na wewe hapo ulipo unapotutazama saa hii, leo nitafanya maombi ya kuvunja hiyo madhabahu. Ninaanza leo na madhabahu mbili, ya familia yenu na madhabahu ya mtu anayekuchukia, mtu asiyekupenda. Wiki ijayo nitaanzia hapo kwenye madhabahu ya pili ya mtu asiyekupenda, mtu anayekuchukia. Nitakueleza mtu wa aina gani. Nitakueleza mtu wa aina gani anasababisha usipige hatua. Nataka nifanye maombi na wewe. Ni kipi ambacho, matatizo gani kwako limekuwa la mara kwa mara? Shida gani kwako imekuwa kila unapambana haitoki? Labda nikwambie kitu hiki, unapokwenda kwa mganga ni sawasawa unapoenda kwenye ofisi zote kubwa kubwa, kuna daftari ilipo pale, unaandika majina yako. Ukiandika majina yako ndio unaingia na saini zako, iwe za serikali ama za kawaida. Manake details zako umefanyaje? Umeziacha pale, alafu unaondoka. Kadhalika unavyokwenda kwenye madhabahu za waganga na wachawi na washirikina kufanya matambiko ama ushirikina wote, maanake details zako ziko pale, faili lako liko pale. Kwa kuna wakati utaenda, baadaye utaharibikiwa tu. Utaenda kwa kama hujaivunja ile madhabahu, hujaharibu ile madhabahu, itakutesa na itakuja kutesa watoto wako na itakuja kutesa familia yako. Inawezekana usinielewe leo, utakuja kuielewa clip hii ama video hii baada ya miaka michache mbeleni, wakati umechoka na wakati una nafasi ya kuniona niweze kukusaidia. Na kwa wale mlioko nje ya nchi, tutafanya maombi hapa hapa, lakini ulioko ndani ya Dar es Salaam na ukaribisha Ijumatano na Jumapili ya wiki hii nitakuwa na maombi maalum juu ya maisha yako popote pale ulipo. Jumatano na Jumapili nitakuwa na ibada kubwa kuvunja madhabahu. Chochote kile ambacho kimetengenezwa, iwe walizika jina lako, iwe walizika nguo zako, iwe walizika kucha zako, walizika nywele zako, hatua zako, chochote ambacho walikifanya, tutavunja hiyo madhabahu. Unaweza kuniambia, nabii, tunavunja kwa shilingi ngapi? Ni bure. Mimi Mungu amenipa bure na ninatoa bure. Neema nimepewa bure na ninatoa bure.
Na baada ya hapo utamtukuza Mungu na utamuinua Mungu wako. Nataka nifanye maombi naye sasa. Una muda wangu umetupa mkono. Unaweza kuweka mkono kwenye kifua chako kwa wewe unanitazama. Na wewe mwingine unaweza kuweka mkono wako kwenye paji la uso wako. Na mwingine ukiona unaweza kuweka mkono kwenye screen ya simu yako. Kwenye screen hapo unaweza kuweka mkono wako sahihi. Niombe. Haijalishi umbali uliopo, haijalishi hatua uliopo, mahali ulipo Mungu yupo. Na nitakapoomba hapa, kuna wengine mtatapika huko mliko. Kuna wengine utasikia hali ya tofauti kwenye mwili wako. Na wengine mapepo yatalipuka huko huko uliko, uchawi utatoka huko huko uliko. Na kama ni mgonjwa, shika mahali panapokuuma. Sasa hivi ninapoomba uwe na imani tu kwa Mungu, hakuna kisichowezekana. Haijalishi umbali uliopo, haijalishi umbali ulioko, kwa Mungu yote yanawezekana. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kulitukanisha jina lako. Wazee wangu walifanya dhambi walipoiabudu miungu mingine, wakaitolea sadaka, wakatoa kafara kwa miungu ya kigeni. Naomba Mungu nisamehe. Na hata mimi mwenyewe nilipowahi kushiriki kwenye nguvu za giza, nikatoa sadaka kwa waganga, Mungu naomba unisamehe. Mungu naomba unitakase. Ninatubia dhambi yangu leo. Nifuatishe, sema natubia dhambi yangu leo katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani leo katika maisha yangu. Ninaenda kinyume na kila madhabahu iliyoshikilia maisha yangu. Madhabahu ya baba, madhabahu ya mama, madhabahu ya mizimu ya kwetu inayosababisha magonjwa ya mara kwa mara, madhabahu ya mizimu ya kwetu inayosababisha tuharibikiwe ama tusiolewe ama tusidumu katika ndoa. Ninavunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyamaza kimya sasa, naenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya nafasi hii na kibali hiki. Ninapofanya maombi na mtu huyu ananitazama sahihi, ninaenda kinyume na kila aina ya uchawi, kila aina ya mizimu ya kwao inayosababisha asiolewe, na hata kama akiolewa hiyo ndoa inaharibika. Ninapiga katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na kila roho ya kishetani iliyotumwa kwenye biashara yako ili biashara yako isiinuke. Ninavunja kila madhabahu ya mayai visa waliokutupia mayai visa ili unuke, usikubalike, usipendwe na watu. Ninavunja hiyo roho katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya mayai visa ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Natangaza kukubalika juu yako, natangaza kibali juu yako, natangaza upako wa neema juu yako, na kila magonjwa uliotupiwa, madhabahu za magonjwa ninazivunja juu yako katika jina la Yesu. Kwa upako wa Roho Mtakatifu kuanzia sasa ninakufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko maeneo gani, natangaza uponyaji, natangaza afya, natangaza kibali, natangaza muujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia leo pokea baraka sasa, pokea uzima sasa, pokea kufanikiwa sasa katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu hakubariki, Mungu mwenye nguvu akusaidie bila kujali dini yako wala dhehebu yako. Popote pale ambako ulishikiliwa, hacha mkono wa baraka wa Mungu uwe juu yako, hacha kibali cha Mungu kiwe juu yako. Ninakutenga na madhabahu za marafiki wabaya waliosababisha uharibikiwe. Ninakutenga na madhabahu za marafiki wenye hila, marafiki wasiopenda mafanikio yako, marafiki wasiopenda maendeleo yako, marafiki wasiopenda kuinuka kwako. Ninakutenga nao katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninakuunganisha na marafiki sahihi, na kuunganisha na marafiki potential katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea safari za kibiashara, pokea safari za kazi, pokea safari za mafanikio, na nyota yako ikang'ae katika jina la Yesu Kristo. By fire, by force, pokea baraka yako. Amen. Mungu akubariki. Tukutane wiki ijayo majira na muda kama huu tena. Mungu akubariki sana. Amen.